Safari yangu imejaa vizingiti, lakini bado ninasimama imara. Kiza kikija, siogopi kupotea. Mwanga wa ndani unaniongoza kila hatua najifunza, kila pigo.
Oh, shemeji. Karibu.
Asante shemu.
Karibu sana.
Asante shemu, uliniambia leo unatoka.
Ndio, nilikuwa natoka naelekea mjini mara moja, sema mshikaji mwenyewe niliyemfuata ashaondoka. Kwa hiyo nimeamua tu nitulie.
Sawa shemu, mimi nilikuwa nimekuja ili nikuombe ushauri, yani unishauri.
Ushauri wa jambo gani?
Maana jana nilivyorudi nyumbani sikumkuta mume wangu, ila jioni alivyorudi alinifokea sana. Kanifokea, baadaye akaniambia anahitaji mtoto, anahitaji yani nizae naye.
Na wewe ulimkubalia alivyokuomba hilo swala?
Hapana, maana nilimwambia nimechoka sana. Kwa hiyo
Sasa hapo nitakushauri shemeji yangu, kwa nini usiende kwa mtaalamu ukagundua mume wako afanya kazi gani?
Afu kwa shemeji yangu ujue nataka nijue kazi mume wangu anayofanya, lakini ndio hivyo sijui. Ila mimi sio mtu wa mambo hayo, kwa hiyo siwezi kujua hata mganga nampata wapi. Hata waganga sijui.
Kuhusu hilo usijali. Shoga yako ana mtaalamu wake ambaye anamsaidiaga sana. Kwa akirudi hapa leo nitaongea naye, nitamwelekeza. Afu anahisi atakuelekeza hata leo.
Bora hata shemeji yangu, maana nitashukuru sana.
Sawa, usijali shemu.
Basi mimi hata sio mkaaji shemeji yangu. Naomba nikuache kidogo. Kimbia.
Hatima yangu iko mikononi mwangu, hata nikidondoka nitasimama tena. Nina ndoto na sitaiacha, hii ndiyo hadithi ya moyo wangu. Nilipoteza marafiki njiani, wengine wakaona sitaweza kufika, lakini sauti ndani yangu inasema usikate tamaa.
Samahani dadangu, vipi?
Fresh.
Zima.
Mzima kabisa.
Mimi naitwa Akili. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Wewe jina langu takusaidia nini?
Acha bwana, mtoto mzuri nini? Eh? Hebu sikia. Unaishi wapi wewe?
Wewe unataka upajue kwangu ili iweje?
Come on. Acha basi kuwa mgumu kiasi hicho wewe. Eh? Angalia. Okay. Unaelekea wapi?
Naenda nyumbani.
Tunaweza kuongozana?
Kuongozana ili iweje?
Sio hivyo bana. Mamangu ameniambia kiziona ndoto zangu nizifate zinapoelekea. Usinifanyie hivyo basi. Sawa.
Hapana, sihitaji sapoti yako.
Basi sasa namba basi.
Hesabu ya kukokotoa tuishi milele, jibu ni
Sina simu.
Okay, basi sawa.
Nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh.
Ay, mtoto
Tamu tamu, tamu tamu.
Katoto kazuri. Afu eti akana simu. Nitanunua simu kwa ajili yake. Afu itakuwa anakaa amekaa mitaa hii.
Mimi, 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 mimi nimetekwa.
Adamu. Hii kofia juu imefuata nini hapa ndani? Kwa maana hujasikia au kofia juu imefuata nini humu ndani?
Ah, kofia G. Kuhusu G bwana alikuja hapa na akatoka sasa hivi. Na sisi tumepishana naye na pia jana usiku alilala, alikuja usiku.
Kwa hiyo usiku alikuja hapa amelala, mimi hujaniambia. Eh?
Hamna. Alikuja alikuwa na shida.
Adamu, unatembea na rafiki yangu.
Hamna bwana, sio kama unafikiria hivyo. Yeye alikuja alikuwa na shida na yeye alikukosa.
Hamna nini Adamu, wakati nimekuta hapa kofia kaiacha, kipi kingine ambacho kakiacha nikione?
Hamna bwana, mpenzi wangu huyu.
Adamu, si umeamua utembee na rafiki yangu mimi? Sawa, endelea kutembea naye, mimi naondoka. Sawa, naondoka. Tafuta mwanamke mwingine wa kutembea naye. Unaona umekosa wanawake wote hapa mtaani, umeamua utembee na rafiki yangu.
Nisikilize basi hata kidogo basi.
Hakuna cha kusikiliza. Sawa Adamu, mimi naondoka. Utajua mweka, mchukue G uishi naye, mimi naondoka. Hakuna cha ziada, sawa?
Kofia wenda amesahau bahati mbaya.
Amesahau nini? Hebu usinichoshe, mimi naondoka.
Kisha kuwa shida tayari. Yaani kumsaidia tu imekuwa kosa na ni rafiki yake afu hataki kunielewa.
Hatima yangu iko mikononi mwangu, hata nikidondoka nitasimama tena. Nina ndoto na sitaiacha, hii ndiyo hadithi ya moyo wangu.
Bwana Shem, kwanza samahani kwanza kukuchelewesha. Yaani sasa hivi nahisi ungekuwa umefika mbali. Sema sasa chanzo cha kusimamisha cha kuambia usubiri. Pale nyumbani umesahau kofia bwana.
Yaani nimesahau kabisa kama nimesahau kofia, sijui ndio mawazo mengi.
Sasa umeona ile kofia sasa umesahau. Imeleta mzozo mkubwa pale nyumbani yani.
Kivipi?
Yule bwana karudi. Kurudi kakuta ile kofia pale. Sasa alivyokuta kaanza kufoka, kawaka. Anajua kwamba mimi natoka na wewe. Manake kabla ya hapo aliniuliza, nikamwambia kaja ndio ji hapa na jana alilala. Sasa nahisi sijui kashindwa kunielewa, yani hata sielewi.
Sasa kivipi mimi nitoke nayo jamani shemeji yangu? Mimi nitatokaje nayo? Yaani hiyo ndio kukosa uaminifu kweli kiasi hicho.
Sasa mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, nashindwa kumuelewa kabisa.
Mae kimemkuta nini jamani? Mbona hayuko hivyo? Si ama shemeji yangu. Kesho basi nitaijia kofia afu nitakuja kuongea naye.
Yaani pale ninapokuambia pale nyumbani hayupo, nyumbani kaondoka. Kabisa yani.
Sasa kaenda wapi?
Sijui hata kaelekea wapi.
Basi sawa, nitampigia simu afu nitamwambia tukutane. Shemeji yangu wala usijali, nitaongea naye taisha.
Sawa shemu, utakuwa umenisaidia kweli.
Ah, sawa, mimi ngoja niwe nyumbani maana nilisema narudi sasa hivi, mpaka sasa hivi sijarudi.
Sawa shemeji yangu.
Haya, poa, siku mwema.
Hatima yangu iko mikononi mwangu, hata nikidondoka nitasimama tena. Nina ndoto na sitaiacha, hii ndiyo hadithi ya moyo wangu.
Vipi shemeji?
Safi. Mbona jana nimerudi hapa sijakuta mtu, yaani nilikuwa peke yangu nyumba nzima. Mlikuwa wapi?
Si tulikuwepo hapa tokea saa 10 jioni, ila bro alichozungumza alisema kwamba hutochelewa kurudi.
Kwa hiyo mimi nikatoka na nyinyi mkatoka. Mlienda wapi?
Nilienda ku defend life. Unajua.
Na mkalala wapi? Mbona jana mjarudi kulala nyumbani?
Kuhusu kulala, tulilala lodge. Tuliona ni usiku sana, tukaamua tulale lodge. Tunajua tunachelewa.
Na wewe mwenzio kwa mbona mrudi peke yako sasa?
Yeye alisema atafikia kazini kwake moja kwa moja. Kwa hiyo
Eh, hapo hapo kwenye kazini kwanza shemeji yangu. Naomba mtukae tuongee kwanza.
Safari yangu imejaa vizingiti, lakini bado ninasimama imara. Kiza kikija, siogopi kupotea. Mwanga wa ndani unaniongoza.
Kila hatua najifunza.
Samahani kwa hichi ninachoenda kuuliza. Najua wewe uko yani wewe unamjua sana kakako vizuri, wewe ni kakako, si ndio? Na umekaa naye muda mrefu sana. Hivi unajua ni kazi gani anayofanya? Yaani kazi anayofanya wewe unaifahamu?
Kuhusiana na kazi anayofanya bro, nikikwambia hutoamini.
Sikia sasa kaka. Juzi kwenye pita pita zangu hivi mtaa hapa umeona huko? Nilikutana na Peace. Unajua Peace? Oa, yaani nimekutana na mademu ila ile chuma. Hapana.
Au vipi?
Kwanza ana sikia hata nikwambiaje ndugu yangu unielewe yani. Si unajua ndugu yako mimi si unanielewa vizuri.
Naelewa.
Lakini sasa ile chuma. Sasa ile hapana.
Chuma kweli? Maana mimi mtaa na mimi naujua vizuri. Na mna demu ambayo simjui huyu mtaa.
Sasa sikiliza. Unajua yule demu yupoje? Mimi najua utamjua, unamjua.
Au labda niseme huyo ni mgeni.
Ah, mna, wewe unamjua. Wewe si mwenyeji. Yule demu mrefu. Mrefu kidogo. Mimi mrefu zaidi. Alafu maji ya kunde. Na manyoya manyoya fulani hivi. Oa. Mimi nilikuwa naongea na simu yenyewe nimekata. Kwa mchezo ni. Yule demu yule. Kwa sababu wewe huku mtaani kwako huku ndo unapajua pajua sana huku. Wewe utakuwa unamjua. Ila ni mitaa hii hapa, umeona hii ukipanda ukishuka hapo ukipandisha. Mitaa hapa katikati hapa. Unaona? Ndio anakaa mitaa hii hapa.
Bro hakuwahi kuniambia chochote yani kuhusiana na kazi anayofanya.
Yaani wewe mdogo wake afu sijui kazi anayofanya, mwacha masiala, niambie kazi anayofanya kakako. Cha masiala bwana, wewe ni kakako hawezi kukuficha, afu umekaa naye muda mrefu kweli asikwambii. Niambie shemeji yangu anafanya kazi gani?
Serious kweli nakwambia, hakuwahi kuniambia anafanya kazi gani.
Yaani hujawahi hata kuona kusikia kazi anayofanya labda yani?
Hapana, hakuwahi kuniambia wala sijawahi kusikia, lakini nachotaka chochote bro ananipa. Chochote nachotaka, lakini namuona tu anatoka, anaenda kazini, anarudi. Hakuwahi kuniambia hivyo tu.
Basi sawa, nilikuwa tunakuuliza hiyo shemeji yangu.
Kuna tatizo shemeji?
Hamna tatizo, mimi nilikuwa nakuuliza tu.
Sawa, acha mimi nikapumzike ndani. Si unajua tena asubuhi.
Aya, sawa. Basi baadaye nitaenda kupika chai.
Ah, sawa.
Sawa, umeona? Na huu mtaa hamna demu ambayo simjui, umeona? Afu kingine, oh, umekosea.
Nimekosea nini?
Jina lake, ungeniambia jina lake hapo sawa.
Unaona sasa? Unajua yule pale mtumbo ilikuwaje? Mimi nilikutana naye face to face, macho macho. Unajua? Nikaomba namba, akaniambia simu wapi. Kamuuliza basi hata jina. Jina lao kanikazia. Anasema eti yeye hana jina, sasa dharau. Au ndo jina lake hana jina.
Wewe si ushapigwa.
Mimi sijapigwa. Sema nakwambiaje ndugu yangu? Yule mimi lazima nimpate. Bado tu hajatulia.
Sasa kama hapo jina tu. Ushapigwa.
Mimi siwezi kupigwa kwa hivi hivyo yani. Ila yule mimi lazima nimpate. Nishaweka nini mpaka nimpate.
Sasa mtu
inawezekani mimi yani hivi. Hapana.
Unajua nini? Mtu umemuuliza jina. Anakuambia jina lake sijui. Umemuuliza simu. Anakuambia simu, anakuambia mimi sina simu. Na huo mtaa unaosemea ule mtaa, huu mtaa ule pale. Ule mtaa hamna demu ambaye hana simu. Ambaye hana simu ni mtoto. Na angekwambia jina sawa hapo ningekwambia ni demu fulani namjua. Sasa hajakwambia jina, mimi siwezi nikatoka hapa nikampweti demu yoyote tu nikamfuata direct nikaanza kumpangia msondo afu kumbe sio.
Sema wewe unasema kweli.
Ingekuwa jina sawa ningemnyokea direct maana namjua.
Ningemnyokea ningemfuata. Hajakwambia jina. Sasa nikatoka toka nikaanza kumsakanya sakanya tu kama natafuta nani.
Sasa sikia. Sema siwezi kukupa kazi mtu mwenyewe umjui.
Wewe nipe kazi na mimi mwenyewe ndo kazi zangu. Ila wewe
Ushaanza sasa wewe.
Ila unajua nini? Cha kufanya hapo. Siku tukiwa pamoja au hata ukiwa wewe peke yako ukamuona, kama niko mbali utanipigia simu, njoo chako hapa sehemu fulani. Nimetoka Nduki, nitajua nitapanda boda, nitapanda ndege, nitakuja. Lakini Sikia sasa.
Kaka wewe.
Lakini unajua nini? So hapa mimi nikatoka ngaza kumtafuta tu yeyote tu nianze kumpangilia. Hiyo itakuwa uongo.
Hadi sasa alinacha hizo huo uongo. Labda ni unapojua hapo utakuwa unaambiaje? Labda nimpige picha.
Picha. Hasa picha ya ngoja.
Ila sio kwa kukupigia simu. Utafika saa ngapi sasa? Mtu mwenyewe tunayemwinda si atapaa ndege mwenyewe ataruka.
Au vipi? Sasa sikia. Hiyo sawa picha unavyosema sawa. Haya. Na yeye atakao umpige picha.
Sasa nitapiga kina nini? Sema nimesikia. Mimi nitajua nafanyaje. Haya, mimi siwezi kushindwa.
Anaweza anakatiza tu hivi umpige picha cha kwa umpige picha nyuma tu mgongo.
Siwezi kushindwa.
Ero, mambo hiyo.
Sina shida na mambo yako. Nimekupigia hapa kwa ajili ya swala moja tu. Je, mimi nawe ni marafiki wa muda mrefu sana. Kwa hiyo umeamua utembee na mtu wangu, sio? Nilikuamini sana kama rafiki yangu, lakini umevunja uaminifu wangu kwako. Sasa kuanzia leo mimi na wewe urafiki unaishia hapa. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Tusizoeane kabisa.
Sasa natoka wapi?
Hamna, nikusikilize nini G?
Mimi kuhusu hilo swala ni jana tu nilisahau kofia kuhusu hilo swala aliniambia mbona shape jana. Ila hakuna kitu chochote kilichotokea. Basi mimi rafiki yangu kuna kitu nilikuwa naomba tukutane.
Hatuwezi kukaa na kuongea kuhusu hilo. Mimi ndo nishamaliza. Fanya mambo yako.
Ukiwa na line ya Halotel, GB 10 unaweza kupata kwa shilingi 11,000. GB 15 unaweza kupata kwa shilingi 14,000. Huyo ndio Chris Bando. Mchawi tu uwe na line ya Halotel. Chris Bando ana namba 4. Hapa nitakutajia namba hizi mbili. Mbili nitaziandika chini. Namba ya kwanza 06 15 75 43 03. Namba ya pili 0766 58 65 27. Huyu jamani mwaminifu mno. Yaani huyu ukimtumia tu anakuunga. Ila hizo namba ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Kwa ajili ya kuungwa namba zenyewe tumia lipa namba hizo ambazo unaziona hapo. Tumia lipa namba hizo akuunge. Huyu jamani mwaminifu sana. Chris Bando, bei Kitonga.
Hatima yangu iko mikononi mwangu, hata nikidondoka nitasimama tena. Nina ndoto na sitaiacha, hii ndiyo hadithi ya moyo wangu. Nilipoteza marafiki njiani, wengine wakaona sitaweza kufika, lakini sauti ndani yangu inasema usikate tamaa, safari inaendelea. Nikiangalia nyuma nakumbuka machozi yalivyogeuka kuwa nguvu. Leo najua siogopi kesho, hatima yangu bado yaandikwa. Hatima yangu iko mikononi mwangu, Tasonga mbele.